Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kwa siku ya pili mfululizo, wapiganaji wa Kihouthi wameendeleza kufanya mashambulizi huko katikati mwa Israel. Hata hivyo, wamerusha makombora mawili siku ya jana, makombora ya ballistic ambayo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Yahya Saree ni kwamba wamefanya shambulizi hilo katika kulipa kisasi juu ya mashambulizi mazito yaliyofanywa na wapiganaji wa IDF, jeshi la Israel. Wapiganaji hao wa Kihouthi wamerusha makombora siku ya Jumanne, makombora mawili ambayo kwa mujibu wa IDF wanadai kuyanasa. Na alfajiri ya leo Wahouthi wamefanya mashambulizi tena katika eneo la Yerusalem na ni eneo la kati la mji huo. Ripota wa redio ya jeshi Doron Karosh alibainisha kuwa hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Wahouthi kufanikiwa kurusha kombora ambalo lilifyatua ving'ora nchini Israel baada ya IDF kuwaua viongozi wao wa Kihouthi huko Sanaa wiki iliyopita. Tangu wiki hiyo Wahouthi wamerusha makombora manne ya ballistic na ndege zisizokuwa na rubani mbili ambazo zilianguka ama kunaswa nje ya ardhi ya Israel. Lakini wakati huu makombora ambayo yamerushwa, licha ya Israel kudai kwamba wameanasa, lakini ni makombora ambayo yamekuwa ya kutawanyika, makombora ambayo wanadai ni makombora hatari. Wahuthi wa Yemen wameturushia makombora ya vishada, makombora ya kutawanyika ambayo ni hatari mno, na mamlaka ulimwenguni zinapaswa kuona ni namna gani magaidi hawa wa Kihouthi wanaifanyia Israel. Hatuwezi kukubaliana na hili, wanasema, inaeleza redio ya jeshi. Yahya Saree, msemaji wa jeshi la IDF, anasema kombora lao la alfajiri ya Jumatano lilifanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini taarifa iliyotolewa na IDF ni kwamba wamelinasa kombora hilo, ila taarifa zingine zikidai kupitia redio ya jeshi kwamba limetawanyika na kuleta madhara machache. Uchambuzi wa kurusha makombora haya unaonekana kuonyesha kuwa kundi hilo linatumia mabomu ya kutawanyika ambayo yanasababisha madhara makubwa kwa raia wasiokuwa na hatia. Kombora ambalo limerushwa siku ya leo Jumatano lilikuwa la aina yake na ya kipekee, na ni kutokana na kwamba linaonekana ni kama kombora la kishada ambalo limetawanyika licha ya kwamba wanadai kuliharibu. Hii ikiwa ni mara ya kwanza wakati wa vita kutumia aina hii ya silaha. Kabla ya hayo, kombora liligawanyika angani na vipande kadhaa vilianguka ndani ya Israel na kulipuka. Hata hivyo, kwa kombora jipya lililorushwa na Wahouthi huko nchini Israel linadaiwa lilishindwa kudunguliwa. Taarifa za awali za IDF zilisema walishindwa kulidungua kombora hilo, na wanasema kwamba kushindwa kulidungua kombora hilo kulitokana na hitilafu isiyojulikana ya kibinadamu ama kiufundi, na si kwa sababu kombora hilo labda lilikuwa la maajabu sana kwamba ni la vishada. Licha ya kushambulia ndani mwa Israel, Wahouthi wameanza tena mashambulizi katika eneo la Bahari Nyekundu baada ya mashambulizi ya awali wakati wa wiki hii, ambapo Wahouthi walitangaza kuanza operesheni dhidi ya meli za kiraia zinazoingia katika Bahari ya Sham. Lakini pia Wahouthi walisema ifanya mashambulizi katika meli kaskazini mwa Bahari Nyekundu, ikiwa ni pamoja na ndege zisizokuwa na rubani mbili na kombora juu ya uhusiano wake, ikiwa ni pamoja na kombora ambalo limerushwa huko nchini Israel. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.